Yote tisa siwezi kufunga mdomo, Mola tundo anajua yangu, ndo maana kila siku napambania ndoto yangu yangu, ili kila siku ibaki kuwa yangu. Chako ni chako na changu changu ni changu, ndo maana Mola nako kwa mafungu mafungu. Mwezi.
E bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa, pale popote mlipo, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kwenye kipindi chetu, kipindi mkipendacho ndani ya Mastaz TV. Niite Kabaisa, na siku ya leo ni siku nyingine tena, kwa mara nyingine tupo na mgeni wetu kwenye studio zetu hapa, na atakuja kujitambulisha majina yake, tujue yeye ni nani, anafanya nini, ni kitu gani hasa huwa anajishughulisha nacho, na atuambie anapotokea ni sehemu gani. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kwenye kipindi hichi, kipindi ukipendacho ndani ya Mastaz TV. E bwana, mambo vipi?
Safi sana, shwari tu sana.
Uko poa? Mambo mengine yanasemaje? Uko fresh kabisa? Yeah, mtazamaji wa Mastaz TV anatamani ajue jina lako na kile ambacho unachokifanya.
Naitwa Boma Obby, mi msanii, mfanya muziki.
Msanii Boma Obby.
Yeah.
Boma Obby. Maana yake nini sasa?
Boma Obby, Boma ndo hiyo, Obby ni official band.
Official Band.
Yeah.
Jina lako halisi?
Boma.
Jina lako halisi sasa.
Alexi.
Alex nani?
Alexandre.
Alexander.
Yeah.
Kwa nini sasa uliamua kujiita hilo Boma?
Ni kwa sababu ndo naona linaweza kunifaa kwenye muziki wangu, kwa kazi zangu za muziki.
Ah, kumbe wewe ni mwanamuziki.
Yeah.
Okay. Wewe ni mwanamuziki wa aina gani? Muziki wa aina gani hasa?
Afrobeat.
Afrobeat.
Yeah.
Afrobeat. Unaweza kuniambia kirefu cha Afrobeat?
Ah.
Kirefu chake cha Afrobeat.
Afrobeat.
Eh.
Ah, penyewe ndo hivyo hivyo kwa sababu mimi bado kwanza bado ndo tunaanza anza sasa, ndo Afrobeat hapo ndo
Kuna kwanza anza sasa kirefu chake sasa. Afrobeat maana yake sasa.
ndo Afrobeat yenyewe.
Ndio kwanza anza.
Eh,
Maana yake ndo kwanza anza.
sio hivyo.
Maana yake nini sasa?
Afrobeat.
Eh.
Ah, mimi nilichukulia tu kwa sababu niliona tu muziki wangu nipeleke kama vile Afrobeat, ndo nikaenda nayo hivyo hivyo.
Na hisi swali langu hujalielewa hata kidogo. Mimi nimekuuliza kirefu chake sasa.
Cha Afrobeat.
Eh.
Eh, hapo penyewe naona ngumu sana.
Kwa sababu kila herufi lazima iwe na maana yake. Eh, sasa kirefu chake sasa.
Hapo sasa ndo sijakielewa sana hapo, ndo nitakifuatilia safi tu.
Hivi Afrobeat wao wanatumia kama gitaa?
Magita?
Eh.
Ah ah.
Wanatumia gani?
Wanatumia tu beat ambayo imechanganyika kama zile ngoma za Kinigeria.
Nigeria.
Yeah.
Ni maana gitaa ziruhusiwi.
Ah, sio sana.
Sio sana. Ukisema sio sana ina maana zinahusika pale.
Zinahusika lakini hazisikiki sana, yani kama gitaa saa haisikiki sana.
Sasa ni kitu gani hasa kilikusukuma sana ili sasa wewe useme kwamba mimi nataka niwe naimba Afrobeat?
Eh, niliona huo muziki ndio unaweza kunifaa mimi kwa sababu zamani ndo nilianza hip hop. Da, nikaona hip hop kwangu itakuwa ngumu sana. Nikaingia kwenye Afrobeat, ndio maana sasa hivi naendeleza na Afrobeat sasa hivi.
Okay, sasa wewe ulijuaje kwamba unajua unaweza kuimba Afrobeat?
Eh, niliangalia muziki, nikaangalia hip hop. Da, nikaona hip hop kweli itakuwa ngumu kwa sababu vile vya kujifundisha fundisha kuimba imba, nikaona beat za kiafrobeat ndo nasikia ziko fresh fresh, ndo nikaona ngoja nijifundishe Afrobeat yani.
Ukaishi nazo.
Ne, ndo nikaishi nazo sasa.
Hivi Afrobeat huwa panakuwaga na sauti ngapi pale?
Afrobeat unaweza kutumia sauti la chini,
Na nimesema zinakuwa kama sauti ngapi?
sauti mbili, unaweza kutumia sauti mbili, la chini na la juu.
Lakini zinakuwaga na majina.
Majina.
Eh.
Ah, majina. Lakini hayo majina ni kwa sababu bado saa ndio hivyo.
Hujui sasa, hujui tena majina, hujui tena majina ya masauti.
Kama sauti.
Eh, jina masauti.
Ah, masauti tulisha mawili.
Ehe.
Eh.
Jina la kwa sauti ya kwanza inaitwaje?
Sauti la kwanza mimi naweza kulichukulia kama ni sauti la tatu la chini chini.
Jina lake?
Jina lake.
Maana kwenye mziki kuna zile sauti za mziki, kuna zile do, re, mi, ndio si ndio sauti za mziki hizo?
Ah, zile kuanzia do re mi fa sol la si do. Ah, tunaweza kuzifanyia sawa kwa do kwa sababu do ndo iko chini.
Alafu ya pili.
Ya pili tunaweza kufanya kama le.
Sasa wewe mwenyewe sauti za mziki bado hujazielewa. Sasa Afrobeat unaiwezaje sasa?
Ah, tunajaribu hivyo hivyo sasa kwa sababu Tunaimba.
Au unaimba tu? Ili ujifurahishe, ili ufurahishe watu.
Ah, sio kufurahisha watu, tunajua zile saa ukiwa ndo mwanzo mwanzo, unajua yani unakutana na changamoto nyingi sana. Ni lazima kwanza upambane nazo. Zingine unaenda unajua jua tu, unajua.
Okay, wewe umesema wewe ni mwanamuziki.
Yeah.
Okay, ushawahi kutunga kama nyimbo ngapi vile?
Ah, nyimbo zipo lakini kwa sababu tu uwezo bado mdogo ndo maana zimefichwa fichwa tu.
Zipo kama ngapi?
Zipo. Zipo, siwezi kuzihesabu kabisa.
Ah, ushawahi kurekodi lakini?
Nimeshawahi kurekodi.
Ah, alafu ushawahi kurekodi ngoma zipo zimefichwa. Na tena ushawahi kurekodi. Na ile ambayo umerekodi uliificha sasa.
Kwa sababu Nasemea hivi, yani ili unielewe vizuri kwa sababu nasema hivi ngoma zipo, lakini kuna zingine baadhi ambao nimeshatoa. Yani kwa sababu vile yani kutokana na uwezo. Ndio jinsi sasa uwezo sasa ndio bado unabana bana. Yani siku ambayo uwezo utakapokaa fresh, najua vitu vitakaa sawa.
Sasa wewe unataka uwezo wa aina gani sasa?
Uwezo. Na mimi kumiliki kuwa juu kama wengine, si unajua.
Kuwa juu kama wengine.
Kwa sababu hata sina manager, sina nini, bado najipambania mimi mwenyewe.
Sasa wengine wapo juu ki aina gani?
Kuvuma, si unajua.
Kuvuma.
Kuvuma sana.
Sasa kuvuma, okay. Maana ya kuvuma ni nini? Kuvuma. Maana ya kuvuma. Mtu akisikia kwamba kuvuma anaelewa nini?
Kuvuma. Vile kutrend, yani ngoja tuseme kama kutrend yani. Na mimi kutrend, kuvuma.
Ndo kuvuma. Ina maana mtu akitrend amevuma.
Kutrend.
Hiyo ni lugha gani kuvuma?
Kutrend. Kuvuma inatokana sijui kama Kirundi, sijui Kitanzania cha ndani ndani hapo ndo sielewi.
Au ni kamsemo fulani hivi kanaitwa kuvuma.
Kamsemo ketu kale kakihuni huni hivi fulani.
Sawa, okay. Sawa, okay, sawa. Umesema kwamba una baadhi ya ngoma ambazo zimefichwa fichwa na zingine umeshawahi kurekodi. Ni ngoma ipi ya kwanza ambayo ushawahi kuipeleka studio ikarekodiwa afu kaipeleka kwa jamii wakaikubali?
Kuna Nomala Nomala.
Nomala.
Lakini yenyewe tulikuwa na ndugu zangu wawili, lakini wenyewe leo hawajawahi kufika hapa.
Sasa Nomala kwenye lugha ya Kiingereza? Kwa nini sasa Kiingereza?
Nomala. Ah, niliona tu hapo ndo kanaweza kuifaa kwa sababu hiyo ndo chorus, lakini yenyewe tu ngoma iko kwenye Kiswahili, lakini
Ah, ina maana mmechanga.
Nimechanga.
Ah, ina maana kama mtu akiwa anahitaji kuipata anaweza kuipataje sasa?
Unaandika Nomala.
Mtandaoni.
Boma Obby Nomala.
Hapo uliimba ukiwa kwenye kundi?
Tulikuwa na madogo zangu wawili.
Watatu. Wawili afu na watatu.
Wawili, mimi watatu,
Si kama vile watatu. Sasa ya kwako mwenyewe?
Aya, kwangu mimi mwenyewe bado niko naiandaa. Lakini najua sio siku nyingi tatimba. Hapa hapa nitakuja kuitambulisha hapa hapa.
Umesema noma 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 noma. Maana yake noma ni nini sasa?
Noma.
Maana yake.
Yani noma, yani tuseme kwa kifupi yani sina tatizo noma, noma.
Una tatizo na mtu.
Noma.
Noma. Maana una tatizo na mtu.
Nomala. Hey. Kwanza hapo ndo nimejichanganya. Nomala, no matter. Yaani hakuna shida, no matter.
Mimi nataka sasa nijue sasa huu wimbo, nataka tuzungumzie kwanza wimbo wa noma, wa noma, wa Nomala, si ndio hivyo umesema?
Hakuna shida.
Sasa ulikuwa unahusu nini hasa?
Haina shida.
Una ujumbe gani?
Oh, ulikuwa una kuhusu maisha.
Maisha.
Kuhusu maisha.
Maisha yanazungumziwaga sana.
Anazungumziwa sana, si ndio?
Sasa kuhusu maisha ya kiaje sasa? Maisha kiaje?
Ya kimaisha ambayo tunayo si.
Kama yapi?
Maisha mabaya. Tunaona na wewe.
Ndio ungezungumzia sasa ili mtazamaji ajue kwamba maisha ni maisha gani ambayo unaona kwamba mimi kuna baadhi ya kitu kilinikuta kwenye haya maisha hivi. Ndio nikaamua kuimba hivi.
Vinatokana na maisha ambayo sisi tunayo kwa sasa hivi, kwa sababu bado uwezo wetu bado mdogo, ndio maana tunaomba ili wale watu ambao wako uwezo wao wenyewe bado uko chini, ili waje wanaisikilizia vizuri.
Basi tupe kionjo au basi chorus au kitikio kwenye hiyo nyimbo tusikie kidogo.
Yote tisa siwezi kufunga mdomo, Mola tundo anajua yangu, ndio maana kila siku napambania ndoto yangu yangu, ili kila siku ibaki kuwa yangu. Chako ni chako na changu changu ni changu, ndio maana Mola nako kwa mafungu mafungu. Mola wangu nione maisha yangu yamejaa na stress, tena wendo na bresi una bresi no mala wines na no mala no mala wines na no mala no no oh, no no oh, bado na amini Yote nipitie.
Okay, hapo nimesikia sikia sijui ndoto zako zitimie.
Ehe, ndo hivyo hivyo.
Sasa unahitaji ndoto zako zitimie kupitia njia gani?
Kupitia kwenye mziki.
Kwenye mziki.
Yeah.
Ah. Sasa ni nani aliyekuvutia sana na wewe ukaingia kwenye swala la mziki au la kuimba?
Alinivutia sana. Yaani tuseme kama kupitia kwenye mziki ama kupitia kwenye kitu kingine.
Eh. Aliyekuvutia ili sasa wewe na wewe sio kwamba na mimi pale kwa sababu mtu fulani anafanya hichi kitu na mimi nataka acha nikifanye, niangalie kama nitaweza. Au tena acha mimi nijaribu, nikiona kama nimeweza nitakuwa naendelea.
Mimi toka zamani nilikuwa napenda muziki sana. Sijui toka zamani tu ni kwa sababu tulikuwa nakuta tunashabikia mtu kina Mondi, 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 tunaona zile pigo zako unakuta napendwa na watu, yani ukisikiliza hata watu ndio hivyo yani.
Ah. Ndio maana wewe umeanza kuimba kipindi cha Diamond anatoka na yeye.
Mimi zamani, toka zamani nikiwa bado kingali mdogo sana nilikuwa napenda muziki, lakini yani ule uwezo ambao tulikuwa hatuna.
Sasa okay, sawa, okay. Wewe twende hapo hapo unaposema kwa sababu wewe wa zamani sana. Si umesema wewe wa zamani sawa, zamani sawa, wa zamani sana na kipindi miaka ya nyuma sawa.
Sio wa zamani sana. Miaka ya nyuma.
Tunaenda kwenye miaka ya nyuma huko unapotaka wewe.
Yeah.
Na kipindi hicho Diamond kwa bado hajatoka.
Alikuwa ameshatoka huu mwaka wa 2018. Si ndio alikuwa ameanza kutoa zile nyegezi nini?
Sasa hivi twende hapo hapo. Wewe na Diamond, nani ambaye anaweza kazidi miaka mwenzake?
Mbona ananizidi?
Anakuzidi.
Ananizidi.
Ah. Ina maana wewe umekuja kuzaliwa kipindi ana trend.
Yeah. Mimi najua tu kwa sababu mimi
Au nitumie kale ka msemo kusema kwamba amevuma.
sio kusema eti amevuma. Unaona? Na sisi tunaangalia vile vitu ambavyo vinaweza kukupa faida kwa sababu tuliona muziki kweli. Ukiendeleza na muziki vizuri, yani ukikaa safi, ukikaa sawa, yani tuseme kwa kifupi, yani ukikaa sawa kwenye muziki. Naona tu muziki ni mzuri sana.
Okay.
Sio useme eti nimeangalia eti kina Mondi wala nini, sababu mimi niliona ndoto yangu, yani kitu ambacho kinanivutia sana ni muziki. Ndio maana sasa hivi nikafanya, ndio nataka niende nao mpaka ndio nitafikia wapi na mimi.
Ah, wewe umesema unaitwa Alex
Jina la mama ni Alex, lakini jina la usanii ni Boma Obby. Boma Obby.
Boma Obby.
Yeah.
Boma Obby. Sasa na Obama au Bob Marley.
Hamna.
Si B hiyo si ndio hiyo Boma hiyo hiyo.
Ni Boma tu, Boma. Boma, Boma.
Ah, Boma.
Yeah.
Boma ushafuatilia wachezaji wa mpira wa miguu?
Mchezaji wa mguu.
Eh.
Sio mara nyingi kwa sababu
Kuna wewe umesema kwamba hapo nyuma kwenye miaka ya nyuma sana kuna mchezaji wa Cameroon alikuwa anaitwa Patrick Mboma.
Patrick Mboma.
Eh.
Sasa mimi alikuwa anaitwa Patrick Mboma, sio Boma. Kuna Boma na Mboma.
Lakini nataka kuendana.
Unajua vile vitu viko tofauti. Lakini vinaendana, lakini sasa viko tofauti.
Hivi msanii kuvaa cheni waga ina maana gani?
Kutokana na ustaa wake tu.
Usta.
Yeah.
Hiyo cheni ni shilingi ngapi?
Hii cheni. Hii tu ni watu hela ndogo, sio vile kusema vya kujiamini wala nini. Hii tu nilichukua 5,000 tu.
5,000.
Yeah.
Okay, ni vizuri. Nimekupendeza.
Naona tu hivi hivi tu.
Hivi ukipita mtaani waga wanakuchukulia gani?
Kuna wengine wanakapenda, lakini kuna wengine wana unajua vile mtu yani hapendwi na wote.
Wanasema?
Yeah, ndio hivyo.
Okay, tuzungumzie ngoma nyimbo zako sasa.
Sawa.
Hivi unatarajia lini kuingia studio kutoa hata na nyimbo zako kama mbili tatu?
Hiyo ngoma yenyewe najua kwenye hiyo wiki, hii wiki ambayo inafuata. Najua ikiisha wiki inayofuata mbele, najua ngoma nyingine inaweza kutoka.
Hivi una msimamizi?
Nani mimi?
Eh, anayekusimamia.
Bado sina, bado najipambania mimi mwenyewe.
Unajisimamia mwenyewe.
Yeah.
Ina maana hivi unakaribia kuingia studio.
Yeah, ndio nakaribia kuingia studio.
Okay, afu ukitoka studio, wimbo ukitoka tutarajie video.
Video?
Eh.
Video najua itakuwepo video kwa sababu hiyo ngoma najua vitaenda vile.
Itakuwa okay. Sasa hiyo ngoma au hiyo ngoma ambayo tukaipeleka studio, tudokeze kidogo, itakuwa imebeba ujumbe gani?
Yeah. Hiyo ngoma? Hiyo ngoma yenyewe ni ya kusema yani ya yani yenyewe ni ya kimaisha.
Kimaisha.
Lakini yenyewe tu ni ya ku, yani kuna mtu yani ukitaka ku, kuna watu unakuta wanajileta manini mashoboshobo ili sababu unataka yani ni kama ya kuchana mtu. Kama ya kuchana mtu yani.
Ah, ina maana inawezekana kuna mtu ashawahi kukosea.
Lakini kuna mtu alishawahi kunichanganya saa.
Ndio maana sikaona kuliko ni mjibu kwa kumkuta nyumbani, bwana muimbie.
Aha. Bora tu nimuimbie.
Ah, ina maana amekusaidia kupa mashairi.
Yeah. Nani?
Amekusaidia kupa mashairi.
Nani yeye?
Eh.
Kunisaidiaje?
Yani kunisaidia vipi tena?
Yani maana mashairi ina maana yani kukupa wazo la kuandika huu wimbo. Ni kama vile ndio imekusaidia.
Kwa sababu yani kwa sababu alinichanganya sana. Unajua pale yani hata ukichanganya na mtu ni lazima yani ukikaa tu kuna mawazo fulani yana ehe.
Yanakuja kichwani.
Sasa yani kutokana na huo ugomvi ambao yani ulioanza yeye na mimi, hapo hapo ndo nikapata hiyo mistari, nikasema ngoja hii mistari nikaiandike, alafu najua siku moja tu.
Sasa tunataka sasa tuje hapo sasa kwenye huo ugomvi. Ulisababishwa na nini huo ugomvi?
Huo ugomvi. Ugomvi tu ni wa kimtandaoni tu.
Mtandaoni.
Lakini wa Facebook sio.
Au kuna issue mliicheza afu akataka kudhulumu?
Ni ugomvi tu wa
Waje sasa ambao hauna maana yote eh?
Huo wenyewe tu.
Lazima ugomvi uwe na maana fulani hivi.
Mgumu. Mgumu. Yaani huo ugomvi tu ni mgumu sana kwa sababu tukisema tuzungumzie hapa, itanigharimu sana.
Kwa sababu hapo yani hapo mtazamaji umemwacha kwenye njia panda.
Yeah.
Inabidi sasa wewe upo mbele ya media. Inabidi sasa ufunguke useme mimi kutokana na kitu fulani mshikaji wangu alinifanyia hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa sababu kwenye pale kwenye comment unaweza ka comment ukasema ah, kweli kama alikukosea inabidi ufanye hivi na hivi.
Hivyo vyenyewe tu unajua kwa kusema, yani kwa kusema kwa ufupi penyewe wanisamea, lakini kama ni kwenye ngoma inataka ije, najua penyewe atavisikia sana. Atavisikia.
Au nataka kutengeneza kiki kwanza.
Ni lazima sasa,
Kwa sababu baadhi ya wasanii wengi ili atoke, ili atoboe au jina lake liende mtaani lazima kwanza atengeneze kiki. Na wewe ndio njia hiyo hiyo.
yani njia naweza kusema kama hiyo njia imo, lakini mtu ameniumiza sana. Ngoja, yani ni lazima yani.
Ina maana ili utoboe lazima utengeneze kiki.
Ni lazima yani utengeneze kiki, usipotengeneza kiki yani da, vigumu sana, sijui sitarajii sema.
Usipotengeneza kiki huwezi kutoboa. Hivi kiki na utunzaji mzuri wa wimbo kipi bora?
Yani kwa ugumu, yani tuseme kwa ugumu yeah.
Kati ya kiki na kutunga wimbo bora ni kipi bora katika hivyo vitu viwili ambavyo unaona nikitengeneza wimbo bora hautonibeba mpaka nitengeneze kiki? Nisipotengeneza kiki wimbo wangu hauwezi kutembea kwenye jamii.
Wimbo bora tu wenyewe tu ni kitu tuseme chepesi, kinaweza kupeleka hata muda mdogo, lakini ule wimbo ambao unataka yani kuwa yani wa kiki sana, yeah, unakupeleka sana yani muda, yani muda, yeah.
Uwe na kasi. Lazima utengeneze kiki.
Unaweza yani kupeleka muda sana.
Ni wasanii wangapi ambao unaowafahamu wakitoa ngoma lazima watengeneze kiki ili ngoma zao zisikilizwe?
Mimi nikiangalia kama huu Lunya, Young Lunya huyu, yeah, kwa sababu ukienda kusikiliza nyimbo zake yani, nyingi ni za kuchana watu yani.
Sasa kuna kuchana watu na kiki ni vitu tofauti, ni vitu viwili tofauti.
Kiki kama wenyewe sasa hivi wenyewe walishatoboa sasa, kusema vitu vya kiki tena wenyewe tu tunajua zile.
Sasa wewe unataka kuanzia kwenye kiki.
Sio hivyo. Hiyo ngoma tu mimi nimeona tu ili niitoe tu ili niangalie mazingira yenyewe hiyo nyimbo itakuwaje.
Sasa wewe sasa okay, ukitoa nyimbo yenye mafumbo vipi jamii itakuchukuliaje kama utakuwa umeimba vitu ambavyo ni vitu vibaya au vitu vya kuumiza watu, baadhi ya watu, au umegusia maisha ya mtu fulani au watu wengine?
Sio kusema hivyo. Yani sijajenga, yani sijaandika eti ili nimtukane ama niweke matusi ama wala nini. Yani ni kujipa brand yani mimi.
Wewe unajipa brand.
Yani najipa brand, namwambia wao usinishobokee hivi na hivi.
Ina maana unajiibia wewe mwenyewe.
Yani ukiniona hata hivi mtaa hivi na hivi, ndio hiyo nyimbo jinsi ilivyo.
Yaani sisi tunasalimiana.
Yani ukiniona hata nikiwa na masera tunatuona kapela, nikiwa na masera wanasema ndio hivyo hivyo yani.
Sina maana gani sasa kujiimbia mwenyewe bila kuimbia jamii?
Bado ngoma zipo unajua.
Au wewe sio yule msanii wa kuimbia mademu?
Na ni mademu? Mademu zenyewe zipo. Hata na hii ya ngoma ambayo nimeshatoa hii Follow Me. Na yenyewe ni ya kidemu tu mwenyewe.
Au unamwimbia demu? Au ya kupende ili au afanyeje?
Nilimwimbia demu.
Akusamee au afanyeje?
Yaani nirudie, sasa nirudie.
Sasa katika hiyo nyimbo ambayo umesema ya Follow Me,
Yeah.
katika mashairi ambayo uliyoyaweka, uliweka jina la nani? La mwanadada katika Sinyorita.
Senyorita, yeah.
Kwa nini Sinyorita sasa?
Niliona hilo jina tu linaweza kukaa kwenye nyimbo yangu kwa sababu
Mbona Sinyorita ashaimbwa sana? Aliwakoseaga nini?
Senyorita mimi sijawahi kwa sababu
Kuna watu wengine nasikia na kuna baadhi ya nyimbo nakuta kweli Sinyorita. Sasa aliwakosea nini?
Senyorita da chache mno.
Aliwakosea nini Sinyorita?
Chache mno. Na mimi sijui sasa. Ndio hapo
Mbona mtoto wa watu mnamtesa sasa?
hamna, tavumilia tu. Si ya kupita.
Amesema follow me. Maana yake
Follow me. Yani nirudie yani.
akurudie.
Yeah.
Ah, ina maana alikukimbia.
Yeye alinikimbia sana, nataka nirudie kweli.
Sasa kwa nini alikukimbia sasa?
Na mimi hapo ndo sielewi, sijui sijui.
Au haina uwezekano ulikuwa kwenye mahusiano na mtu fulani hivi ukaona sasa ili sasa kwa sababu wewe umesema kwamba wimbo wako ambao unakaribia kupeleka studio, ina maana utamwimbia mtu kutokana na kile na jinsi alivyokosea.
Ah ah, amna. Yeah.
Ionekane sasa na huo wimbo ambao mnasema Follow Me ambao uliweka jina la Señorita, inaonekana sasa ni mwanadada fulani hivi aliyekutesa, ukaona kuimba jina lake italeta gumzo mtaani, ukaamua uweke tu Señorita.
Yeah. Yeah, niliona Señorita ndo linaweza kukaa kwa sababu tunajua pale hata ukiwa unachamba mtu. Yaani sio vya kusema eti tuseme kama unaitwa Jane, sio eti uimbe eti we Jane nini na nini.
Okay.
Ah, unaweza kupitisha kwenye njia nyingine.
Tunakuja hapo hapo. Sasa huyo dada aliyekutesa alafu kamwimbia arudi ni nani?
Yeah. Oh, ndo Señorita huo.
Tuachane sasa na jina. Hiyo Señorita uliliweka tu sasa.
Ndo Señorita.
Twende nyuma huko sasa, nyuma ya wimbo sasa.
Yeah.
Alikuwa anaitwa nani?
Na ni huo demu.
Tuachane na Señorita.
Yaani huo demu kwa jina lake yani, kwa jina lake.
Jina lake.
Anaitwa Grace.
Grace.
Yeah.
Kwa nini Grace alikutesa?
Ah, mimi ndo sielewi, sijui umaskini, sijui nini, sijui usaa mdogo, sijui.
Grace alikuumiza sana.
Aliniumiza sana, sielewi.
Kwa kosa gani sasa jamani?
Na mimi ndo hapo sijui sana.
Au alikuwa hajaona kacheni fulani hivi kana ng'aa.
Da, najua tu siku zangu tu da, sielewi na mimi hapo ndo najiuliza wala nini wala nini da.
Ndio kaamua kumuimbia. Sasa ulipomwimbia wimbo ulimtumiaga kausikiliza?
Huo nyimbo bado sijamtumia kwa sababu hata yeye mwenyewe tu hataki hata kuniona sana nifanyeje. Ndio hivyo tu namwimbia, si kwamba hata ku. Yeah.
Yaani kati ya wewe na yeye nani aliyemchiti mwenzake?
Ah, kwa sababu tunajua vitu vya utoto utoto bana unakuta ni hatari.
Sasa okay, twende hapo hapo. Wewe ulianza kuingia kwenye mahusiano ukiwa na miaka mingapi?
Na mimi? Ah, 15.
15. Ndio ulianza kuingia kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
Okay. Mara ya mwisho wewe kuonga demu ilikuwa lini? Kuonga demu.
Kuonga demu. Tena vitu vya kuonga tena. Ah, nishawe ni kama sio kama ni
Ilikuwa mara ya mwisho ilikuwa mara yako ya mwisho ilikuwa lini?
kuonga. Mimi nakumbuka tu yani kitu ambacho nilimuhonga tu. Kwa mwaka 2010 na 2022.
22.
Yeah.
Ikiwa kitu gani sasa?
Mm?
Ikiwa kitu gani?
Hapo penyeja.
Haikuwa kiasi gani cha pesa basi mwanangu?
Yeah. Hicho chenyewe. Ah, ni mge tu 20,000 tu.
20,000.
Kuna kwa sababu kuna kangu alikuwa amekapenda. Nikaona tu ni mgei.
20,000.
Fresh.
Hivi ushawahi kumnunulia dada yako hata na pedi?
Ah, mimi kweli siwezi kujiamini ama kusema eti niko najisifia wala nini wala nini. Mimi nyumbani tu wananijua, mimi sinaga no. Kweli. Toka mama, baba, wote.
Ni kitu gani ambacho kumnunulia dada yako akasema huyu kakangu kweli amenunulia kitu fulani hivi kama zawadi?
Nimewaletea nguo, nimewaletea nguo kweli.
Ya, hiyo nguo ilikuwa na thamani ya shilingi ngapi?
Najua nakumbuka ilikuwa koti zile za 10,000 10,000 tunazijua.
10 10.
Kwa sababu nilizitoa huko Mwanza huko.
Walikuwa ni wangapi?
Yeah. Na?
Ulileta ngapi hicho kipindi?
Ah, hicho kipindi niliwanunulia tu kama wote. Kweli. Yaani sio kusema wadadangu wanne.
Ni wangapi? Madada zako ni wangapi? Wote kawaletea mazawadi sasa.
Wadogo zangu wote.
Yaani waletea zawadi.
Niwaletea kama zawadi kwa sababu nilikuwa unajua vile ukitoka usafiri, natakiwa yani uwaletee zawadi yani.
Ukisafiri, Lakini ukiwa nyumbani huwezi ukawapa.
Nyumbani? Ah, sasa nyumbani sasa kiaje? Mimi na wagei tu kwa sababu tu wenyewe wanaona tu vitu si fresh. Lakini tu mimi na mimi sinaga noma yote mimi kwenye maisha yangu.
Okay, wewe ni Mkristo?
Na ni mimi? Ah, mimi Roman. Mkristo Roman, yeah.
Roman. Roman.
Yeah.
Unaamini kwamba Yesu ni Bwana?
Hilo nalijua.
Unajua Yesu ni Bwana.
Yeah.
Ndio wanasemaga Bwana wa mabwana.
Ah, wapi?
Yesu, Bwana wa mabwana.
Yesu. Ah, sasa nipeleka vitu kwanza. Yaani ukinipeleka kwenye vitu kama hivyo sasa hapo tuna hapo ndo sielewi.
Okay, basi twende. Okay. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka? Unasema hichi kitu kweli, hichi kitu sitokisahau ambacho kilikifanyika kwenye utoto wako.
Kwenye
Kwenye utoto wako kipindi unakuwa ni kitu gani ambacho unakikumbuka mpaka sasa hivi?
tuseme kama kipi yani hapo ndo sijaelewa sasa. Sababu vitu ni vingi.
Sasa kuna kile ambacho unasema sitokisahau. Yaani waga mara nyingi ukikaa sehemu unakikumbuka ni kitu gani?
Kitu ambacho naikumbuka sana yani sana da hapo penyewe naona ni vitu vigumu. Sababu ni vitu vingi. Hata tushawahi kufiwa, nishawahi kuachwa, nishawahi kulazwa njaa.
Nishawahi yani vitu vingi.
Sasa hiyo ya kulala njaa ilikuwa kwaje?
Yani hapo ndo na hiyo wenyewe inaumiza.
Ilikuwa kwaje sasa ulale njaa? Ulishindwa kuchota maji nyumbani au kushenya kuni nini?
Nilikataa kuchota maji.
Maji tu.
Ah, kuchota maji tu, yeah.
Yaani ukalala njaa kabisa.
Yeah, ndo hivyo. Yes, unajua.
Na kitu ni mwanaume. Lakini kuna ule msemo wanasemaga hivi, mwanaume hafi na njaa anachelewa kula.
Yes, unajua Mwanaume tu navumilia.
Au inawezekana hiyo usiku ndio ukula, lakini asubuhi ulipata chakula.
Sasa unajua
Sasa ndio maana nakwambia mwanaume hafi na njaa ila anachelewa.
hapo hatari.
Okay, turudi sasa kwenye project yako ambazo unaziandaa.
Yeah.
Okay, wewe sasa kwa sababu kuna baadhi ya wasanii huwa unakuta wanatoa nyimbo kila mara baada ya miezi mitatu au unaweza kukuta kwenye mwezi mmoja umetoa kama nyimbo kama mbili tatu. Wewe mpango wako upoje sasa?
Yaani mimi kwa kusema hivyo, kwa kutoa nyimbo hivyo. Ndio maana mwanzo nilikwambia mimi bado najitegemea. Sijui kama bado najitafuta.
Unajitafuta.
Sijui kama hela zitanifikia lini mkononi ama nitazishika lini. Kwa sababu mimi yani hela yani hela jinsi zilivyo, yani zikiangukia kwenye mkono wangu, hapo ndo naanza kupanga ngoma. Sababu siwezi kupanga eti mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu. Hata na leo zikiweza yani kudumbukia kwenye mfuko, kwenye simu yangu ni hapo hapo natoa.
Unaingia studio. Okay, ni producer yupi ya sasa wewe unamkubali? Maana unasema kwamba pesa nikizipata nikienda kwenye studio fulani, kwa producer fulani, kitu changu kinaweza ikawa sawa.
Sound.
Sound.
Yeah, Alex Sound.
Ndio unaona anaweza kufanyia kitu kizuri.
Kwa sababu yeye mwenyewe ndo producer wangu sasa.
Okay, sawa. Okay, kwa mfano sasa mtu kama anahitaji kukusimamia, ni vigezo vipi sasa unahitaji kwanza zingatie?
Yeah. Yani kama kusema vigezo, vigezo kama tunaweza kuviongelea kwa sababu
Kama vigezo gani sasa?
tuseme kama vigezo gani tena hapo ndio inanichanganya kweli hapo. Yani kama tuseme kama masharti yani.
Kama yani ndio hivyo vigezo, yani anapotaka kuja kwako, yani ni vigezo gani anatakiwa azingatie?
Vigezo ama masharti? Aha, sasa hapo ndio nasikia sasa hapo nani kweli. Vigezo kwanza mimi yani nahitaji kweli na mimi kweli nipate. Yani kama vigezo ambavyo tunaweza kuongea navyo. Yani tuseme kila mwezi hapo penyewe mimi naweza kutoa hata ngoma yani. Tuseme kama kila mwezi ngoma video, ngoma video.
Kwa sababu tunazoea kwamba mtu anapotaka kusimamiwa na mtu, kuna baadhi unakuta akaunti zao unakuta zipo empty, hazina wimbo hata mmoja.
Yeah. Yeah.
Afa anakuambia mimi nahitaji tukifanya kazi mimi na wewe, ina maana hizo nyimbo zako zote utakuwa unaziachia kwenye akaunti yangu, si ndio hivyo? Sasa unaweza kukuta sasa akaunti bado haijafikia pale anapotaka ili aanze kulipa nini na nini, unaona?
Yeah. Yeah.
Sasa wewe kama wewe kwa mfano umechukuliwa na mtu, utakubali kufanya kazi bure au
Hayo tu ni yani ni maongezi na mtu, si ndio? Ni maongezi na mtu, hiyo inatokana na maongezi ambayo umeongea naye. Inawezekana kama tukisema tuendeleze na mtandao ule ule ambao ulikuwa nao ili tubadilishe vigezo vyote ili tuweke vitu vingine, lakini uwe ule ule.
Ule ule.
Inatokana na maongezi yake. Kama yeye mwenyewe anataka tuanzishe mtandao mwingine, tufungue mwingine. Yaani vyote vinatokana na maongezi.
Okay, okay, hapa nimeshakuelewa.
Yeah. Yeah.
Wewe unatumia mitandao ya kijamii?
Mimi mtandao tu ambao natumia tu ni TikTok na Facebook na YouTube.
YouTube. Hivi kwenye kama mtu akiwa anakuhitaji YouTube unaweza kaandika jina gani?
Boma Obby.
TikTok.
TikTok ni Qux Boma. Yeah.
Facebook.
Facebook ni hilo hilo Qux Boma.
Okay, kwenye WhatsApp vipi unatumia?
WhatsApp natumia.
Unaweza kutaja tena namba yako ya simu ya WhatsApp ili mtu akiwa anahitaji kukuta inbox ajue anaweza kupataje.
Yeah. Ni 0756887426.
Okay.
Yeah.
Chochote basi cha kumwambia mtazamaji wa Mastaz TV.
Mi nawaambia tu muendelee kutufuatilia. Hapa mlikuwa na Qux Boma Msela. Bana muendelee kutufuatilia kwa sababu sisi tunajua sisi bado vijana tunajitafuta. Muendelee kutusapoti kwa kazi zetu ambayo tuko tunafanya sasa hivi. Hatujafika mbali lakini bado tuko pale pale ambapo tulipo kwa sasa hivi. Yaani msikate tamaa, msikae kinyume, yani mseme hawa watu mbona hivi, bado uwezo bado ndio tuko tunajitafuta yani.
Okay.
Msikate tamaa, mkiona nyimbo moja imepita miezi miwili kabla ngoma nyingine haijatoka ujue ndo mkono wetu bado mdogo, ndo hivyo. Yaani muendelee kutoa ma comment, kila kitu ambacho kinatakiwa yani.
Ili kitu kiende sawa.
Yeah.
Okay, una marafiki?
Mimi marafiki ninao.
Basi wasalimie kama marafiki zako watatu.
Marafiki wangu kama Eskidi na Robot na Navi Boy.
Okay.
Nawasalimia wale.
Okay, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Mastaz TV ambao tulikuwa na wewe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Alikuwa ni mtangazaji wako Isaac Kabais, na kitu kimoja usisahau kusubscribe, kulike na comment, na yule wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Tulikuwa na Boma. Kwa hiyo nenda kwenye mtandao ya kijamii pale, ashataja kila kitu. Ingia pale YouTube, andike Boma, utaona kuna baadhi ya nyimbo zake. Jaribu kusubscribe na kushare pia ili kazi zake ziende mbali na zifike mbali. Yeye amesema kwamba anahitaji kuvuma. Sasa kuvuma ndo kama msemo tumekapata kwa siku ya leo. Kwa hiyo usikose kutufuatilia na sema bye na asante.